Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Vitendo vya ukatili vilivyotokea hivi punde katika nchi yetu vinatuweka katika hali ya sintofahamu. Hivyo basi, napenda kusema Chama cha Makini kinaweza kulaani matukio hayo yanayotokea nchini kwetu.
Mwenyekiti wa chama hicho Costa Kibonde akizungumza na waandishi wa habari amesema chama hicho kimetoa pole kutokana na kifo cha kada huyo, huku pia kikisisitiza kufanyika kwa uchunguzi wa haraka kama alivyoagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunapenda kutoa salamu za pole kwa chama cha Chadema na familia ya marehemu Ali Kibao ambaye pia ni mjumbe wa sekretarieti ya chama ngazi ya taifa. Ombi langu mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Makini Taifa, naomba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kipindi hichi kigumu walichopatwa na msiba wa kiongozi mwenzao Mheshimiwa Ali Kibao, wawe wastahimilivu, wawe makini katika kutoa matamko yoyote ambayo yanaweza yasiwe na afya katika taifa letu la Tanzania.
Katibu mkuu wa chama hicho akizungumza mwenendo wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura amepongeza Tume ya Uchaguzi kwa elimu na maboresho yaliyoanza kufanyika, huku makamu mwenyekiti pia akiwataka wazazi kusimamia majukumu ya ulezi na usimamizi wa watoto kutokana na kuongezeka vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto.
Kwa hivyo hatuna budi kama chama cha Makini kuwapongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa hatua hizi ambazo wanazichukua. Lakini vile vile tuwashukuru sana Watanzania kwa kuitikia wito wa taifa, kwani kuboresha taarifa katika daftari la kudumu la wapiga kura na pia wale wote ambao wametimiza miaka 18, hii ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo sisi kama chama cha Makini tumepeleka watu wetu tumepata taarifa sahihi ya kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanaendelea vizuri na wananchi wengi wamejitokeza katika kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Nipende kuwaomba wanawake wenzangu. Kwa mfano saa hizi kuna ukatili unaendelea sana kwa habari ya watoto. Kwa hiyo tusifiche, kama ni jirani, kama ni ndugu, tusiweze kuwaficha hawa wahalifu na kuendelea kukaa nao huko majumbani. Kama ilivyo kawaida, sisi wanawake ndo tunaobeba mimba, tunaoenda leba na mambo mengine ya malezi. Kwa hivyo mara zote mtoto anapofanyiwa ukatili, sisi kama wamama, kama wanawake tunaumia zaidi kuliko mtu yoyote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa Ali Hapi.